Sister. Vipi sister?
Vipi, mbona ingia unanyata?
Ah, hamna, nilikuwa naangalia angalia panzia hapa. Ilikaa vibaya.
Pazia linakaa kwa ndani kwa nje.
Ilikaa vibaya na vumbi vumbi, soma na kuna vumbi vumbi huko. Kwa hiyo da. Sijeboka kana kaanza kuwaka waka. Vipi, yuko ndani?
Ametoka.
Shem.
Yupo ndani.
Ah, sawa ken.
Safi.
Samahani, sijui naweza kukaa?
Ya, hamna shida katu.
Nadhani haunifahamu. Mi kwa jina naitwa Grace. Nadhani ni Mr. Robson.
Yes.
Sasa Mr., nilikuwa na kitu kimoja. Nilifika hapa nikawa niko katika pirika mbili tatu za kujaribu kuchunguza vitu kuhusu biashara. Nikawa nimeulizia wafanyabiashara wawili watatu ambao wako vizuri hapa kwenye huu mji. Jina mojawapo nilotajiwa ni wewe.
Wow. Sawa sawa.
Sasa nikasema sio vibaya kama nitakutafuta, kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara, natokea Dar es Salaam.
Okay.
Nikiungana na wewe kwa sababu sio vizuri kuingia kwenye mji wa watu alafu ukaanzisha biashara bila kuwaona wenyeji. Kazi inaweza ikakushinda kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema nikutafute, niongee na wewe kama tutafikia mwafaka, tuone jinsi gani tunafanya kazi. Kikubwa ni kwamba nilikuja katika huu mji wa Mlimba, nikaangalia vitu viwili vitatu, nikagundua kwamba kuna kitu kinakosekana katika mji huu na ni kitu ambacho tunaweza kufanya biashara na tukaingiza pesa, ambacho ni smartphone. Kuna maduka mawili matatu nimeona ya simu, lakini unakuta ni simu za kawaida sana. Na sasa hivi ukiangalia hali ya jamii yetu imebadilika, nyingi zinaelemea sana kwenye smartphone. Sasa watu wakitaka smartphone wanaenda kununua mjini, wakitaka hivi wanatoka nje ya mji. Kwa hiyo nimeona kama ni tatizo kubwa ambalo sisi tunaweza kulitatua tukafungua duka moja kubwa la smartphone na tukapata pesa.
Wazo lako ni zuri sana na kweli Mlimba hapa hakuna sehemu ambayo kuna duka la smartphone kubwa. Hamna. Sasa sijajua kwamba wewe unaishi wapi na unafanyia biashara zako kabisa ni wapi?
Mi kiukweli sina sehemu maalum. Nimekuwa ni mtu wa ku move. Unajua biashara bwana haichagui makazi. Unapoambiwa hela iko huku unakimbilia huko. Unapoambiwa iko huku unakimbilia huko. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye hata leo ukiniambia biashara iko Mlimba basi nitakaa hapa hapa Mlimba maisha yangu yote. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko Dar es Salaam na nimejengea pale Dar es Salaam. Lakini kikubwa ni kwamba sijatulia sehemu moja. Naangalia biashara yangu inaelemea sehemu gani, basi ndio sehemu ambayo nakuwa na move.
Hamna shida, karibu sana Mlimba.
Nashukuru.
Karibu sana Mlimba. Na wazo lako ni zuri kwa sababu mimi pia nilikuwa nafikiria hilo. Sio mbaya, tunaweza tukashirikiana, lakini sijajua wewe mzigo unachukulia wapi.
Mi mara nyingi naenda nje za nchi, naenda Dubai, naenda China, naenda US. Kwa hiyo ni mizigo ambayo nachanganya kutokana na sehemu ambayo naona biashara hiyo ninayohitaji kule nitapata kwa bei rahisi zaidi.
Ni kweli unachokiongea ni kwa sababu hata muonekano wako unaonekana kweli ni mfanyabiashara. Na kwa mawazo ambayo umenipa tunaweza tukafanya biashara vizuri tu bila shaka.
Okay.
Sasa nikasema ni karibu Mlimba kwa sababu nimeshaambiwa na watu mimi ni mtu ambaye naaminika na nafanya kazi na watu wengi. Hamna shida, karibu sana. Kama unaweza kuniletea mzigo au kama ulivyosema tukafungua ofisi, tukafanya biashara na mimi itakuwa vizuri zaidi. Hamna shida, basi ungenipa namba yako kwa ile kwamba nikalifikiria ile kama itawezekana nitakupigia simu.
Okay. Okay.
Sawa.
Naweza kuandikia? Utajaza Grace.
Ah, asante.
Mimi naomba nikuache.
Hamna shida, karibu sana dada.
Ah, nashukuru.
Asante, karibu tena.
Nashukuru sana. Haya, nashukuru.
Asante, karibu sana.
Okay. Thank you so much.
Kama mtu vile hivyo ulivyo. Hata sikupendi.
Nini tena shemeji?
Ah, mwanaume gani wewe siku tatu nzima hapo umenikimbia hata kuniaga? Oh, mwanaume mbaya wewe yani.
Hivi unazijua kazi vizuri? Nilibana na shughuli fulani nipata kishughuli kidogo kidogo.
Afu unajifanya nakupenda mke wangu, hata unipendi wewe. Muongo.
Kwa wewe tu.
Habari za hapa?
Safi.
Ah, nzuri tu.
Mmeshindaje hapa?
Nzima. Vipi za kazi?
Nashukuru. Ah, mimi nipo ndani.
Ah, Robson. Robson.
Yeah.
Nakuomba ukae, nilikuwa na maongezi na wewe. Robson, umemfanya nini mdogo wako?
Nimemfanya nini mdogo wangu?
Yaani mdogo wako anakuja kiuzuri, anakuletea issue nzuri tena ya hela. Eh? Afu wewe unamfanyia vitu vya ajabu ajabu kwa nini? Mimi sijapenda bwana tabia yako, sijapenda hata kidogo.
Ndio alivyokueleza. Ah, naweza kusema kwamba huyo mtoto ni mpumbavu sana mtoto. Ishu yenyewe ishu. Analazimisha nimfanyie kazi ambayo haifai kabisa. Yaani siwezi hata kidogo ile kazi. Kazi yenyewe utumbo tu.
Ana utumbo gani? Ana utumbo gani anakuja kukupa issue za maana?
Kazi sio kazi. Usimwone hivi huyu. Huyu hana akili huyu. Ukimwona hivi kama mtu sasa hivi hapa, lakini hamna kitu.
Kazi ya hela kweli?
Ni ndio, lakini hela hiyo mimi siwezi.
Issue ya hela.
Wewe mwache kama alivyo, mpumbavu kweli.
Nisikilize Robson, nisikilize basi.
Shemeji umjui kaka wewe. Mimi najua anataka yani sijui anataka mimi nifanyeje. Kile nikijaribu yani ndio kama hivyo.
Sasa umjui kaka ndo kama hivyo. Mimi naelewa nini? Eh?
Sasa ndio hivyo anataka unifanyie mpango wa kazi. Mwenyewe unajua umemuuliza hapa kama kunikasirikia. Mwenyewe yani ndo mambo yake ukali ukali. Sijui mnataka mimi niishije.
Unajua yaani mnanichanganya kiukweli. Sasa sikiza nikwambie kitu mume wangu. Si unajua mimi nakupenda eh? Ehe, mimi nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa.
Kweli shemeji.
Kweli mimi nitaongea naye, mimi si unanijua, nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa. Wewe ondoa shaka. Niamini mimi. Sawa?
Sawa, lakini siamini kama anaweza kukubali maana.
Okay. Mimi leo nimekuja na idea moja. Manake nimekaa nimefikiria, alafu ukiangalia tayari tumeshajuana, tumeshapanga kuhusu hii kazi. Nikasema sio vibaya nilipofikia nikupe taarifa, kwa sababu hata nikinyamaza kimya ungeniona huyu binti vipi, yani mbona anabadili vitu ambavyo tumeongea. Okay, kubwa ni kwamba tulipanga tuanze kazi huu mwezi. Lakini bwana, kuna pesa zangu ambazo nilikuwa nikisubiri, kwa sababu mimi huwa natoa pesa kwa mkopo alafu watu wanarudishia kwa riba. Sasa kuna mtu ambaye aliwekesha magari yake akawa amechukua pesa, lakini mpaka sasa hivi hajarudisha. Kwa hiyo ametoa tu riba, bado anaendelea kukaa na pesa. Akasema baada ya wiki 2 zitakuwa tayari. Sasa nikasema kwa biashara ambayo tunataka kufanya na sehemu ambayo tumefikia mimi na wewe, sio mbaya nikakuelezea kama kutakuwa na uwezekano, kama lakini basi wewe unaweza ukaingiza mtaji, mimi nikaenda nikachukua biashara, nikarudi. Then muda nadhani utakuwa umeshaenda, huyu atakuwa ameshaleta pesa, nikachukua pesa nikakurudishia hela yako nusu ya mtaji, na mimi nikawa nimeingiza nusu, tukafungua biashara, tukaanza kazi. Kama kutakuwa na uwezekano na uaminifu utakuwa umetawala kati yetu. Na kama hautaniamini itabidi nisubiri yule mtu arudishe pesa zangu, kwa sababu Kuna almost 100 iko nje, yani nimeiweka tu kwa mtu. Sasa sidhani kama nichelewe kibiashara kwa sababu ya kusubiri pesa ambayo sijui itaingia lini, na wakati tuna uwezekano wa kufanya biashara mimi na wewe, alafu kinachohitajika hapo nadhani ni milioni 70 tu.
Okay. Ulichoongea kwa upo sahihi kabisa kwa sababu sijajua sasa hapo unataka kwamba mimi nikupe hela uende nayo afu itakuwaje?
Mimi nikiondoka ndani ya siku 4 mpaka 5 nakuwa nimesharudi.
Labda nataka nikuulize swali moja. Labda hapa Mlimba kuna mtu yote ambaye ushafanya naye biashara zaidi yangu mimi?
Yaani labda nikwambie kitu kimoja, mimi sio mtu wa kurukaruka hivyo. Na ndio maana nilipofika hapa nikauliza mfanyabiashara mmoja ambaye wa uhakika mwenye malengo ya biashara, nikaelekezwa kwako, nikaja natoka nimekuja nimekusoma, nimekuona ni mtu wa aina gani, na ndio maana nahitaji kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo nisingependa leo niongee na wewe, niongee na huyu na huyu. Mimi siko hivyo hata kidogo.
Kuhusu hiyo hela usio na shaka sister. Na muonekano wako unaonekana kweli ni mfanyabiashara kwa sababu una muonekano wa kifedha na vitu vingine. So na nishafanya kuomba mkopo benki kama miezi 3 iliyopita, na hiyo fedha tayari washaingiza katika akaunti yangu muda mrefu. Kwa hiyo na kuhusu swala kufungua duka la smartphone ili tuweze kufanya biashara mimi na wewe, hamna shida, kwa sababu hata mke wangu pia nishamuelekeza hilo, ameshalipitisha, hamna tatizo. Kwa hiyo na nilikuwa nafikiri kwamba hela baada ya kuingizwa kwenye akaunti nifanyie nini, kwa sababu mimi nina mtaji wa kutosha pale dukani kwangu. Kwa hiyo hela ambayo ilikuwepo kwa benki nilikuwa nafikiri kwamba nitafanyia nini. Kwa hiyo baada ya kuja wewe kunipa ile wazo ndo nimeona kwamba sasa hamna tatizo, kwamba ile hela itafanya sasa kazi.
Okay. Sawa, basi deal done.
Kuna chomba tu uwe mwaminifu. Sister, habari yako?
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi za hapa.
Safi kwema?
Kwema tu.
Vipi? Mbona umechelewa?
Nimechelewa kidogo kwa sababu benki kulikuwa na foleni sana pale kubwa.
Ah, okay, umechelewa benki eh?
Kwa sababu leo Jumatatu watu wengi sana wanatoa hela hapa kwa ajili ya kufanya kazi zao.
Okay, lakini umefanikiwa.
Nimefanikiwa. Nimefanikiwa, mzigo wenyewe ndio huo. Inazaa na kutegemea sana wewe kwamba mpango wetu uweze kufanikiwa.
Hamna tatizo. Kama vitu vime. Kwa hiyo hizi ndoo zote sio?
Ziko zote hizo.
Okay. Sawa. Sasa mimi ninachoweza kufanya ni kwamba ndani ya siku 2 nitakuwa nimeondoka. Sawa? Na nitakapofika kule nitakupigia simu na namba yangu ya kule ili tupate kuwa tunawasiliana. Alafu siku ambayo nageuza kurudi huku pia nitakwambia ili uje unipokee airport.
Basi hamna shida, si unajua tena sisi hapa Mlimba tunatumia usafiri wa treni. Kwa hiyo labda utanijulisha labda baada kabla hujatoka kule ili na mimi niweze kusogea Dar es Salaam.
Kwa hiyo inabidi nikwambie before ili upande train kwa. Okay, sawa. Hamna shida, nimeelewa. Kwa hiyo mimi nitakujulisha 2 days before ili wewe uje, alafu siku ambayo mimi naingia tuweze kukutana airport.
Hamna shida, nashukuru sana.
Lakini unaonaje, wamesemaje kuhusu hii biashara hapa, inaweza kufanyika vizuri?
Ni kwa kweli biashara ambayo umenishauri hapa Mlimba ni biashara nzuri sana kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye amefungua zaidi ya mimi ambaye nataka kuianza hapa Mlimba. Kwa mimi naweza nikasema tu kwamba nashukuru sana kwa ushauri wako ambao umenipa na nimeangalia kwamba nitapiga hela, vijana wanasema nitapiga hela nyingi.
Unaona? Mimi nadhani deal done.
Nashukuru.
Sawa.
Safari njema.
Aya, nashukuru.
Na mimi nashukuru sana.
Chochote nitakwambia nikiwa kule.
Okay.
Okay.
Asante.
Aya, asante.
Vipi? Mbona kwa hivyo vipi?
Sitaki, usiniguse.
Sasa wewe kinachokunia ni kitu gani?
Tabia gani unakuja hivyo? Yaani mikono mitupu. Una chochote ulichobeba? Yaani uniletee hata zawadi.
Hata ukiniambia dakika 2 naenda.
Wewe mimi nashinda hapa, nimeshinda hapa mpaka sasa. Kwanza umechelewa kurudi leo. Sio kawaida yako kabisa. Alafu unakuja hivyo mikono mitupu. Alafu unanichekea chekea mimi. Mimi nimekasirika kweli eti.
Ah.
Oho.
Basi niambie unachotaka nikakuchukulia.
Nataka uniletee malimao na soda tu tangawizi.
Unataka limao?
Hata ukipata udongo pia uniletee. Najisikia kichefuchefu.
Okay. Nipe kama dakika 5 nikakuchukulia pale nje.
Unaniuzi kweli. Wewe unakujaje hivi?
Ah, sawa, usijali.
Ndio, kaniletee sasa hivi. Sijala mwenzio tokea asubuhi hapa.
Sasa hivi usijali, nipe kama dakika 5.
Ah.
Upo?
Niambie.
Shwari vipi?
Poa Vina, niambie.
Safi, mambo.
Safi kwema.
Kwema tu, vipi hali?
Ah, umekaa tu mimi nimalize kazi, sio? Haya, wala hujachelewa, mzigo wako huo. Useme mwingine.
Wow.
Uko sawa?
Yaani nina furaha. Najihisi kunenepa.
Kwa ulichoniagiza nimemaliza. Sitaki kesi.
Kweli kabisa, hapa imebaki kazi tu.
Hapo sasa kazi kwako, wewe mwenyewe utajua jinsi gani una target mtu aingie kwenye line.
Sasa mama, hata sikai.
Ha, ndio unaondoka?
Ngoja nikuache. Mama, ngoja nikuache. Poa basi.
Aya, poa, utaniambia basi.
Aya.
Aya, kwa heri.
Aya. Vipi?
Safi, mbona leo unalala sana?
Tena nina furaha, unajua furaha?
Kuna nini?
Unene unanikaribia.
Kuna nini leo mdogo wangu?
Ile mipango yangu ile ya yule mwanaume nilikuwa namuhitaji, naona saizi karibu inakaribia.
Umefanya nini?
Karibu nakuwa baba mwenye nyumba. Yaani nimefurahi. Nina furaha ambayo hata isimuliki.
Ulichokifanya leo mimi sijakielewa.
Dada, subiri. Nitakujulisha. Ngoja niingie ndani.
Hilo lako hilo. Mimi simo. Simo kabisa.
Naambia Rashidi. Sasa nilikuwa na shida bwana hapo kwa sababu mtani kwenu hapo niliona frame pale hapo kama zipo nyingi nyingi hivi hapo. Nilikuwa nataka nifungue duka lingine bwana hapo. Sawa sawa. Basi sawa, mimi kesho basi nitakuja hapo. Haya, okay.
Uniambie kitu. Yangu lazima uniambie kitu wewe. Uniambie kitu.
Sikiliza sasa mwanangu, haya maisha tu mwanangu, kwani kitu gani mwanangu?
Uniambie kitu utanigia issue yangu.
Nikusababu kitu cha maana mwanangu, unaniaibisha mwanangu, watu mwanangu.
Nigia issue, uniambie kitu.
Kwa mstaarabu basi kitu kimoja, kwa mstaarabu mwanangu.
Leo utanigia issue.
Mwanangu, haya maisha tu mwanangu.
Uniambie kitu wewe, wewe nigia issue yangu.
Sikiza kimoja mwanangu, kwa mstaarabu basi.
Uniambie kitu. Uniambie kitu wewe.
Unanizalisha sasa, angalia unanizalisha mwanangu.
Sikia, subiri basi, subiri.
Angalia sasa unanizalisha mkanda mwanangu, nakuaje angalia sasa.
Sikia, subiri.
Eh bwana Sabu, sikiza mwanangu, Sabu wewe. Sabu wewe kwa mstaarabu mwanangu. Hizi mishi nyingine hizi mwanangu za kawaida tu unaweza kunani mwanangu unanizalisha hivi mwanangu wewe. Eh?
Wewe vipi? Kwani mpigane nyinyi vijana?
Namdai huyu.
Una shilingi ngapi?
Huyu namdai, kuna issue nilimpa akasukume, kaenda kule kaibutua, afu ananikimbia kimbia, anamfuata maskani kwao simgumii. Namfuata skani tunaposhinda atokei.
Sasa ndio uwe mstaarabu sasa. Uwe
Sasa
Sasa anamaanisha nini?
mstaarabu.
Si anataka kuumia, nitakuumiza pants wewe.
mimi sio ni sababu sasa kupigana sasa, msipigane sasa. Msipigane.
Nitakupoteza.
Ni kweli kwamba anadai huyu jamaa, lakini sana nyanyasa kweli. Mashine yenyewe alinipa, mashine yenyewe mbovu tu, ipo nyumbani kule, haitumiki, nakataa ku accept window. Ananidai anyanyasa, anzaisha hivi mbele za watu ndugu yangu kweli.
Hapa mimi nataka nitoe utata. Mimi nataka nikulipie. Upo tayari?
Sasa kama unalipia 70 kwa huyu hapa, usilipe 70 bwana. Unalipia 70, mimi 70 yote, sasa tugawane nusu nusu bwana.
Sasa mimi nishakuona kwamba wewe ni mtata.
Sina shida.
Nampa 70,000 huyo. Alafu sione tena Unampiga sawa kijana?
Poa, mpe. Haya maisha tunanyanyasa nyanyasa nini mwanangu? Haya maisha tu take care lakini mwanangu. Maisha tu mwanangu, tunanyanyasa nyanyasa nini wewe?
Acha ugomvi kijana, acha ugomvi.
Ah, ukiniletea habari nyeusi.
Usipigane bwana kijana.
Nitakuja usijali. Kwenye saa 7 hivi nitakuja hapo. Haya.
Habari bana.
Salama.
Naongea na Mr. Robson.
Ya.
Okay, mimi naitwa Kongwe. Natoka bodi ya mikopo. Nadhani unamfahamu Mr. Mwambije. Okay, sasa mimi ni mmoja katika watu wa bodi ya mikopo. Ni muda mrefu sana Mr. tumekupa mkopo. Tumefanya auditing, inaonekana ni muda mrefu wewe hujaleta marejesho. Nini tatizo?
Sasa mheshimiwa, nilikuwa matatizo kidogo. Sasa nilikuwa naomba labda mfanyie subira kama wiki moja hivi nitakuwa nimerejesha.
Sasa mheshimiwa, hiyo hela inahitajika sana kwa sababu unajua mambo ya mikopo, unapoazimu wewe hela, marejesho yako wewe ndo yanasababisha tusaidie na watu wengine. Sasa ni muda mrefu sana na ofisi inahitaji hiyo hela. Nadhani unafahamu kitachofuata baada ya hapa ni kufilisiwa tu mali zako, maana ni muda mrefu hujafanya haya mambo.
Da, bosi. Mimi naombeni kwanza mnisamehe kwa sababu nipoteza muda mwingi. Kwa nachoomba msubiri kidogo katika kama wiki moja hivi nitafanya marejesho ya fedha zote.
Sasa mheshimiwa, kama subira tushakufanyia sana, kwa sababu sheria zote za na mikataba uliisoma, sheria zote za mikopo unafahamu mister.
Samahani.
Muda unapozidi ni kufilisiwa mali zako. Wewe unafikiri tunakusaidiaje bana?
Haya.
Karibu.
Asante. Samahani dada. Nilikuwa namuuliza dada mmoja anaitwa Grace, sijui yupo.
Grace hapa hayupo, ameshahama.
Amehama?
Grace amehama mbona muda mrefu? Sijui uko na shida naye gani? Mbona hivyo? Kuna nini kwani?
Dada. Kuna biashara nishafanya naye. Sema kwamba anafanya biashara wa China na Tanzania. Sasa kuna fedha nilimpa ili kwamba aniletee mzigo. Lakini namtafuta kwenye simu hapatikaniki. Sasa mnavyoambiwa amehama. Da.
Huyo Grace unayemuulizia hapa ameshahama. Lakini nimepata habari zake kwamba hizo ndio tabia zake. Na kama umeshampa hela imekula kwako, maana yule ni mtoto wa mjini. Ila jaribu kumtafuta sehemu nyingine unaweza ukampata, ila sidhani.
Eh?
Yaani ndio hivyo.
Ah,
Pole sana kaka, karibu tena.
Robson. Robson.
Robson, vipi?
Safi.
Mbona unaonekana hauko sawa, una matatizo gani?
Davina, kweli sipo sawa.
Niambie, nitakusaidia.
Davina, matatizo makubwa sana kwa kweli.
Wewe niambie, naweza nikakusaidia, nikakupa hata mawazo. Niambie una tatizo gani?
Sijui kwamba nianzie kunikuelezea wapi Davina. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja alikuja katika mji wetu hapa. Huyu mwanamke alisema ni mfanyabiashara mkubwa sana. Anafanya biashara nchi nyingi. Anaenda China, anaenda Uingereza na vitu vingine. Na alinishawishi kwamba tufanye biashara kati ya mimi na yeye. Aliniambia kwamba nalivyofanya uchunguzi katika mji wetu hapa, tunaweza tukafanya biashara ya smartphone. Kwa sababu ndo biashara zake, ndo biashara anazodili nazo sana katika biashara zake za mizunguko yote. Na mimi jinsi nilivyoangalia nikaona kweli mji huu hakuna sehemu ambayo wanauza smartphone. Alinishawishi sana kwa kweli, alinishawishi sana. Na jinsi nilivyomuona na jinsi alivyo niliamini kwamba yeye ni mfanyabiashara. Nikakubali nifanye naye biashara. Nilimpa hela yangu nyingi sana kwa kweli. Na aliniambia kwamba baada ya 2 weeks nini atakuwa amesharudi. Nikishampa hela atakuwa amechukua mzigo na amerudi. Lakini cha ajabu mpaka saizi napiga simu hapatikani kwenye simu. Nimeenda kumuulizia, alikuwa ananiambia alikofikia, wameniambia ameshaondoka na hajulikani kwamba atarudi lini.
Pole sana.
Asante, ni pigo kubwa sana kwa kweli.
Ila usijali, nitakusaidia.
Utanisaidia?
Nitakusaidia.
Nitafurahi sana.
Cha msingi mimi naona bora unisikilize. Yaani naomba tu unisikilize nitachokuambia. Hizo pesa mimi nitakupa. Ila nachokiomba, naomba tutafute sehemu, hoteli nzuri tukakae, tuongee, ikiwezekana tulale. Nahitaji kuwa mpenzi wako. Asubuhi mimi nakupa hela unapeleka. Yaani sio tatizo.
Davina, hivi kumsaidia mtu paka umpe masharti hayo? Paka au mpenzi wako kweli?
Sikiliza Robson. Tatizo nakupenda. Kwa nini unashindwa kunielewa? Kwa nini unashindwa kuelewa hisia zangu? Nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Kwani hamna watu wenye shida huko babani? Hawapo? Mbona hapo kibao tu? Kwa nini nije nikusaidie wewe? Nakupenda na ndio maana nakung'ang'ania. Wewe naomba nielewe tu kwa hilo.
Davina, mimi naomba unisaidie tu. Ila ni sio mpenzi wako. Mimi naomba unisaidie. Kwa kweli mimi hata nyumba yangu nataka iuzwe na watu wa benki wananisumbua. Waje uza rasilimali zangu zile, nyumba yangu na vitu vingine ambavyo nimeshaviwekeza benki. Sasa kama utashindwa kunisaidia kweli, unataka kunisaidia kwa masharti kiasi hicho Davina? Davina, mimi kama unanisaidia nisaidie tu. Huo kweli ni binadamu mpaka niwe na mpenzi na wewe.
Unashindwa nini mimi kuwa mpenzi wako? Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani?
Davina, msaada wako naupenda sana na nauhitaji sana kwa sasa hivi kwa sababu na shida kubwa. Ila haitawezekana.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you're calling is not reachable. Unayopiga haipatikani kwa sasa.